Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Nusrat, dakika 5.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia, na kwa sababu ya muda na kwa sababu nilikuwa nimejiandaa sana upande huu, nitachangia eneo moja tu, upande wa nishati jadidifu, mkataba wa kuridhia uanzishaji wa Wakala wa Kimataifa wa Nishati Jadidifu. Kwanza niseme mimi ni mdau wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kitendo cha serikali yangu, japokuwa ni baada ya miaka 14 na wameshajiridhisha kwamba imetosha, sasa wametuletea bungeni ili tujadili na kuridhia. Ni jambo ambalo niko proud sana na nchi yangu kwa sababu ni kitu ambacho kina faida nyingi. Na mkataba huu, watu wote mkataba wameuona, una ibara 20, na kimsingi ibara zote zimejielezea vizuri sana mambo yote ya msingi, muundo, uendeshaji na kila kitu. Lakini concerning yangu iko kwenye miongoni mwa ibara ambazo zipo humu, ambayo kimsingi ni nzuri pia, kwa sababu tunajua kuna mashaka, na nikubaliane na wajumbe wa kamati pia, na wao wameeleza kwamba inawezekana tulikuwa tunaingia mkataba huu lakini pengine ikatuzuia kufanya shughuli zetu nyingine. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba tunaweza kujitoa wakati wowote tutakapoona mambo hayaendi. Na kwa sababu nilisema mimi ni mdau wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa kweli naomba nilisoma andiko moja la ETC, Energy Transition Commission, tume ya muhamo wa nishati ya ulimwengu, ambayo ilizungumzia kuhusiana na clean electrification kama a primary route to decarbonization. Hicho ni Kinyaturu. Tume hii imezungumzia namna ambavyo kuna umuhimu wa kuelekea kwenye nishati jadidifu au nishati safi ili kupunguza ongezeko kubwa la mabadiliko ya tabia nchi ambayo lina athari kubwa kwa jamii yetu. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana, na wote tunafahamu mpaka sasa hivi nishati jadidifu tunayozungumza ambayo tunaenda kupata mitaji baada ya kuridhia mkataba huu inaenda kuongeza nguvu kwenye nishati jadidifu ambazo sasa hivi zinachangia kwenye gridi ya taifa, kwa sababu tunafahamu kwamba mpaka sasa hivi gesi asilia ni asilimia 62.12, maji ni asilimia 32.33, mafuta ni asilimia 4.96, tungamotaka 0.59. Kwa hiyo bado tunaona tunahitaji kuongeza nguvu kwenye nishati jadidifu. Hii ndio uwezo wetu kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo ninafurahi kwa sababu hata sisi watu wa Singida sasa kwa kupitia kuridhia mkataba huu tunavutia wawekezaji ili tupate mitaji ili tuende tukaanzishe miradi ya umeme wa upepo Singida na kwingine ambako kama Tabora. Lakini pia nishati ya jua ambayo ni sehemu ya nishati jadidifu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, pale Songwe kuna joto ardhi, nilienda pale kutembea kwa ajili ya kukagua wakati huo nilikuwa kwenye nishati, kamati ya nishati. Ukweli ni kwamba tuna resource kubwa sana pale, lakini hatuna mitaji ya kwenda kufanya uzalishaji kwa ajili ya kupata umeme unaotokana na nishati ya joto ardhi. Kwa hiyo mimi kwangu ni furaha kubwa na ni mafanikio kwa sababu tunakwenda kuvutia uwekezaji ili tupate pesa kwa ajili ya kwenda kuanzisha project hizi, kuongeza nguvu kwenye gridi ya taifa kwenye nishati jadidifu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, niko kwenye kamati ya elimu sasa hivi. Tumeenda kukagua pale kituo cha utafiti wa masuala ya nishati jadidifu, kituo cha utafiti na training center cha kutrain pale Arusha ATC kikuletwa pale. Pale kuna nini uwekezaji mkubwa, lakini bado hakuna infrastructure. Kwa hiyo tukiridhia mkataba huu ni sehemu mojawapo katika kuelekea kutafuta mitaji kwa ajili ya kwenda kuwekeza miongoni mwa miradi ambayo inahitaji fedha, ukiwemo mradi ule wa pale Arusha ambao ni kituo ambacho tunategemea iwe center of excellence kwenye masuala ya nishati jadidifu. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa. Lakini pia niseme pamoja na kwamba tulikuwa hatujaridhia mkataba huu, bado niko proud na nchi yangu kwa sababu tuliweza kuestablish mradi mkubwa kama Mwalimu Nyerere, na hizi takwimu zitabadilika sio muda mrefu kwa sababu gridi nani ujenzi kwenye Mwalimu Nyerere unaendelea, soon unafika 100%. Kwa hiyo story itabadilika sana na ni lazima tukubali kwamba hatujachelewa. Kama tuliweza kuanzisha project kubwa ile Afrika Mashariki ya kwanza na Afrika ni ya tatu, wakati tunatumia resources za ndani, manake sisi tunatakiwa tujipige kifua mbele, tuliweza. Lakini ndio maana tunasema ni sehemu tunaenda kuongezea katika kuendelea kufanya investment ili tuendelee kuwa na umeme, upatikanaji wa umeme wa uhakika kwenye taifa letu.
Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, bado ipo mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu ilikubali kiasi kuridhia, bado hatuja ratify. Niwaombe sana serikali muendelee kufanya kujiridhisha, pelekeni wataalamu wapitie mikataba ile ambayo mingine ina faida kwenye nchi, ili muilete tuijadili na kuipitisha katika bunge hili, ili serikali yetu ipate manufaa na wananchi wapate manufaa kwenye mikataba hiyo ya kimataifa. Asante.
Asante kwa mchango mzuri Mheshimiwa Dr. Ndugulile.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.